Welcome again Electrical Train. So leo twende tukaangalie SMD panel, sub main distribution board. So hii ni panel. Ukisikia SMD kwa maana hiyo panakuwepo na main, alafu inafuata SMD, alafu inafuata distribution DB. Main distribution, main panel ni panel ambayo inapokea power kutoka umeme wa kutoka kwenye transformer, kwenye yale majengo makubwa ambapo panakuwepo na transformer ya kwake, alafu panakuwepo na majenereta. Maana hiyo umeme ukishatoka kwenye generator au kwenye transformer unaingia kwenye main panel, kutoka kwenye main panel ambapo panakuwepo na main circuit breaker. Sasa inategemeana na load iliyopo kwenye hilo jengo. Sasa ikitoka kwenye main ndio inaingia kwenye SMD. Leo tunaenda kwenye kuangalia SMD. SMD panakuwepo na MCCB. MCCB ambapo ndio phase zikitoka pale kwenye SMD zitaenda kwenye distribution board. Kwa maana hiyo cable zikitoka kwenye main panel zitaingia kwenye SMD panel, zikitoka kwenye SMD panel zinaenda kwenye distribution board. Sasa hapa kuna SMD ambapo imefungwa MCCB. MCCB ni circuit breaker ambayo ni modern case circuit breaker overcurrent protection. Ni circuit breaker ambayo ina uwezo mkubwa ambapo tunaisema ni circuit breaker yenye uwezo kuhimili load kubwa. Sasa ukiifunga hii unapambana na overcurrent, short circuit au unapambana na overload. Ikitokea kuna short circuit, live na neutral zimegusana au overload, umefunga vifaa nyingi vingi. Baada ya cable kutoka kwenye MCCB ambapo kwenye hii cable zitatoka kwenye main panel zitaingia kwenye hii circuit breaker, zitaingia phase tatu ambapo tunatumia ni 3 poles. Zikishaingia hapo neutral, au kama ukitumia 4 pole neutral naye atakuwepo, ataingia ukitumia 4 pole. Kisha toka hapo zitatoka tena zitakuja kwenye RCCB. RCCB ni circuit breaker, huyu tunamuita residual current. Huyu RCCB anapambana na leakage current, umeme kupita nje tofauti na live na neutral. Ikitokea kuna umeme live imegusa board ya kifaa au live imegusa earth moja kwa moja, huyu ndio atatrip, au neutral imekutana na earth. Kwa maana hiyo yenyewe ina check balance of current. Inatakiwa current inayopita kwenye live iwe the same current inayopita kwenye neutral. Ikitokea kuna utofauti mkubwa, ndio huyu RCCB atatrip. Kwa maana hiyo huyu tunamweka kwenye distribution board. Final point ya kwenye umeme ni kwenye distribution board. Distribution board ni eneo la mwisho ambapo umeme utaanza kugawanywa kwenda kwenye vifaa. So hapa ndiyo panafungwa hizi leakage current protection RCCB. Sasa ikitoka kwenye RCCB, cable zikitoka kwenye RCCB, hapa tumefunga bus bar. Hapa kuna bus bar, hizi zinaitwa bus bar, ambapo bus bar ni vipande vya kopa ambavyo vinakuwa katika muonekano huu ambao vinapangwa kulingana na phase. Panakuwa na phase 1, phase 2, phase 3 ambapo mwisho inakuwa neutral. Na katika paneli hii ikafungwa na bus bar ya earth, ambapo hapa kuna earth bus bar ambapo S zote za jengo zitafikia hapa. Baada ya hapo zikafungwa ni MCB. MCB ni miniature circuit breaker ambapo tunafunga single poles. Kama una kifaa cha single phase utatumia single pole, kama una kifaa cha three phase utatumia three phase. Kwa maana hiyo hizi ndio zinaenda kwenye load, ndio zinaitwa miniature circuit breaker au fuse. Kwa maana hiyo hizi ndio zina handle load. Kwa maana hiyo load phase zitatokea hapa, zitaenda kwenye vifaa vyako, utaanza kufanya mgawanyo, utapeleka kwenye vifaa vyako. Sasa kupangilia, ukiangalia hapa imeanza MCCB. MCCB kwa maana hiyo MCCB hizi phase 1 kutoka kwenye main itaingia, alafu itaingilia kwenye, itafika phase 2, alafu phase 3, alafu Itamalizia na neutral. Sasa neutral ikishatoka zitatoka tena phase tatu na neutral zitaingia kwenye RCCB. Katika kupangilia tunaanza na MCCB. Kwa nini tunaanza kupanga kwenye protection device? Anaanza kufungwa ni MCCB, alafu ndio anapata RCCB, kwa sababu huyu ni overcurrent, alafu huyu ni reduce current circuit breaker. Sasa hao wanafanya kazi tofauti. Huyu anafanya kazi kubwa ya kuprotect short circuit, ambapo short circuit ni fault ambayo ikitokea inapelekea kiwango cha umeme kuongezeka. Short circuit umeme una uwezo kupanda mpaka kwenye KA. Kwa maana hiyo short circuit ni fault ambayo ikitokea inapelekea umeme kuwa mkubwa, ambapo lazima sasa tufungwe MCCB ambapo ana uwezo wa kuprotect hiyo fault. Ikitokea short circuit, kwa maana hiyo short circuit huyo RCCB hawezi kutrip. Kwa maana hiyo tunapopanga hizi circuit breaker tunaangalia uwezo na tunaangalia protection, sifa ya protection. Hii ina protect nini, hii ina protect nini. Sasa usije ukachanganya katika kupanga ukaanza kumfunga huyu ambapo huyu hana uwezo wa kuprotect short circuit. So welcome for more education.